Naam, shukran sana Elfas Lagat kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, scoliosis ndio jina madaktari walilotoa kuutaja uti wa mgongo uliopinda.
Na hali hii imemwathiri mtoto Lesley Chepchirchir Kemboi.
Na kama Kadzo Gunga anavyotuarifu, Lesley ameshindwa kuendelea na masomo yake vyema kwa sababu ya maumivu ya ugonjwa huu.
Nilikuwa tunasikia huku ni uchungu. Sasa nilikuwa natembea, nilikuwa nasikia tena ni uchungu. Nilikuwa napumua haraka.
And since she was born, she had a problem with coughing and congestion of the chest, but nobody knew what was the real problem until when they...
It can compress the lung, it can compress the heart, and then the secondary complication like difficulty in breathing, which leads to breathing difficulties and some COPDs and some other disease, and which leads to death.
My sister, I am happy, so happy today.
Katika uwanja wa nyumba ya shangazi yake hapa jijini Nairobi, Lesley Chepchirchir anatembea kwa makini, kwani chochote afanyacho akitumia nguvu zaidi basi itakuwa mwanzo wa uchungu tele mwilini, hali inayomwacha na maswali yani kwa nini anatofautiana na nduguze wanne.
Wako tofauti. Mimi naomba na wao waumwe. Mgongo wao inakaa straight. Yangu imejikunja.
Naam, na kulingana na shangazie Peris Kemboi, hali yake ilianza akiwa angali mchanga, na wazazi wake ambao wanaishi Eldoret walimtafutia matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi huko Eldoret bila mafanikio. Wakaenda katika hospitali ya mishonari ya Kijabe. Baada ya miaka 3 ya kusaka utabibu, madaktari huko wakawavunja moyo, na ndipo Peris akaamua kufanya uamuzi.
I took her to Mater Hospital. We did CT scans, we did some MRIs. Then he said, this is a rare condition, he cannot do it.
Hali ambayo imeathiri ukuaji wake, kwani ana kilo 17 pekee katika umri wa miaka 9.
If she goes to school like on a Monday, on a Tuesday, on Wednesday, she cannot. She cannot even wake up. Or if she goes to school in the morning, in the evening, she's so tired, she cannot even sit and eat.
Kulingana na wataalamu, 3% ya vijana wachanga hasa wa kike wanaugua ugonjwa wa scoliosis. Dalili za ugonjwa huu ikiwa ni mabega yasiyo sambamba, kibiongo mgongoni, kiuno kilichopinda na nyonga moja kuwa kubwa kuliko nyingine.
The ideal time for doing those corrective surgery is when the person is near to the growth spurt. That is the premium age, between 10 to 15 years.
Licha ya kwamba Lesley yupo katika hali hii, ana matumaini tele.
Nataka kuwa pilot. Ndio niendeshe ndege.
Ni takribani shilingi milioni 4.6 zinazohitajika kugharamia upasuaji maradufu unaohitajika ili kurekebisha upinde wa uti wa Lesley. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.